Duru za kuaminika zaarifu kuwa baadhi ya magaidi hao walikuwa wakiishi karibu na jumba hilo la Westgate, na isitoshe yaaminika walimiliki afisi eneo la Westlands na biashara katika jengo hilo. Kufikia leo watu 12 walikuwa wametiwa mbaroni hasa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, wakidhaniwa kuwa na uhusiano na wavamizi hao. Kukamatwa kwa washukiwa hawa kunaashiria kwamba serikali imeweka wazi darubini yake ya kuweza kubaini uvamizi wa duka hili anuai la Westgate na pia kukomesha visa vya sampuli hii. Baadhi ya vitu walivyopatikana navyo baada ya kutiwa mbaroni ni ramani zenye jumba hilo na vipakatalishi vyenye maelezo kulihusu. Yaarifiwa kuwa wengine wao wamekuwa humu nchini kwa zaidi ya mwaka mmoja, ishara kuwa walifahamu vyema jumba hilo. Inaripotiwa kuwa mwanamke mmoja kwa jina Samantha Lewthwaite, raia wa Uingereza ama dada mzungu kama alivyojulikana na washirika wake wengi, huenda alichangia katika uvamizi huo. Mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 29 anashutumiwa kwa kuwahi kuwa na njama ya kulipua watalii mjini Mombasa na alitiwa nguvuni na mwenzake Jermaine Grant mwaka wa 2011, lakini akatoroka kwa njia zisizoeleweka. Hata hivyo, iwapo Samantha ni mmoja wa magaidi hao, je, yamaanisha kuwa Al-Shabaab wamebadili mbinu za mashambulizi kwa kuwahusisha wanawake? Mkasa huu unasalia kuwa ugaidi wa hali ya juu na umewaachia viongozi mbalimbali huzuni, wakiwemo wa kidini na Wakenya kwa jumla.
We will not let these gangsters, these people who want to break our spirit, we will not allow that to happen.
No religion of whatever nature condones the killing of innocent men and women, and in particular innocent young children.
We condemn in no uncertain terms the heinous criminal acts by the criminals who have taken our people hostage and caused untold suffering to many, many innocent Kenyans.
Magaidi hao takriban 15 yadaiwa kuwa waliingia katika jengo hilo na kuanza kuifyatulia risasi walinzi kabla ya kuwateka nyara wateja katika eneo moja. Victor Wetende, Citizen Nipashe.